Thank you very much for choosing Kura Yetu TV. I am your host, Liz Akama, and on this episode, we are joined by a youth who knows the struggle of being a youth in Kenya and how hard the youth struggle to get into political positions. So let's have a chat with him.
My name is Fredrick Odhiambo. I'm a Makadara youth leader by KANU.
Okay.
Yeah.
So as a youth leader in Makadara, what exactly do you do?
Oh, exactly what I do, I'm a designer. I'm a designer by profession, and on the other side, I'm on politics.
Okay, so as you've said, you're presenting the youths of Makadara.
Yeah.
So what do you do for the youths? Or how are you bringing them together as an individual?
Oh, first of all, as in bringing the youth of, not only when you talk about Makadara, you are talking about in particular. We are bringing the youth together in general. That's why we started this initiative of the Youth Summit that today is ongoing, that tuna expect maybe kufikia 47 constituency before this coming up, the coming election of this 2022. Why do I say this? Ni kwa sababu ya kwamba we've seen the struggle of the youth within Makadara, exactly where I come from, on how venye mayouth wako. Most of the youth in Makadara hawana, tuseme hawana future, the place whereby tumetoka. Wanakuwaga, they've been youth for many years after, unajua a time ikifika, age ikipita, wewe tena si youth. So as in the struggle, why nilikuja kuchukua struggle ya kufight for the youth in Makadara is that we wanted to return the dignity of the youth back, not only in Makadara but in general here in Kenya. That's why we formed this initiative, at least that tukuje tukuwe na one voice yenye tunaweza kuja kuwa na dream moja ambaye hata kama gari ikiamua kutoka itakuwa ni youth wa Makadara ama youth wa Nairobi peke yake, hata within 47 hiyo 47 county pia au mayouth pia kuwa wanaimba sauti moja kama sisi. Cause the reason why we started this movement exactly is that tulikuja tukaangalia mayouth wanasaidika na njia gani na hii serikali yenye tuko nayo. Tukakuja tukaona kuna board of government ambayo inakuwa imesimamia mayouth. Kama tukiangalia hii nini ya Raila akiwa prime minister, alikuja akaweka board ya kuform mayouth ambaye serikali yetu iliformiwaga ni NYC. So tulikuja tukajaribu kuona NYC mtaa yenu kama ni gava, gava imefikia aje hao mavijana. Tukakuja tukaona hakuna venye gava ilikuwa imefikia mavijana. Pesa ndio inawekwa, budget inawekwa kila wakati, but ikifika chini ya allocation hizi fund kufikia mavijana, hakuna venye inafikia mavijana. That is one ambaye ni board of government ambaye ni National Youth Council. Tulikuja tukaona hizo pesa zao every year budget ikisomwa pesa inatoka, hakuna board yoyote ambayo ishafikia mtu. Secondly ni ambaye tukakuja tukaona about the youth funds ambayo ilikuja ikaletwa na devolution. Hii youth fund ambayo imeletwa na devolution, unakuja unaona kuna most of the youths outside there they've got wameregister certificate, but wakienda kuapply hizo pesa hawajapewa. So tulikuja tukaona jua hawajapewa, tulikuja tukasema at least tufikia watu within every area ndio tuambie venye hizi fund wanaweza zipata.
Okay.
Umenielewa?
Yeah. So as the Youth Summit, what's your focus? Are you just focusing on politics or even development of youth and a country as a whole?
Or as the Youth Summit, we are focusing on everything in general. Firstly, about the youth. Ambaye, what do I say about the youth? We want to differentiate girls from women. Why do I say girls from women? Because ukiangalia at the population of right now, most of the girls right now unapata ni wadogo na ni wadogo na wako na watoto na hawakai na famili zao. Unapata maybe mwenye amemzalisha mtoto hakai naye. Why do I say this? Ni because of the poverty, ambaye hii poverty ndio inakuja ina increase crime katika mayouth mtaani. So ndio tulikuwa tunataka kudifferentiate hao watu kwa njia gani? Tunataka kwanza tuanze kufight poverty ndio tu fight crime. Juu once ukifight poverty, hii poverty ni kumaanisha kwamba once hao mayouth ambaye wako mtaani, kama tuseme dem ako mtaani, huyu dem ako mtaani mwenye amezaa, tuna make sure katika hiyo kikao yao ya madem wanakuwa kuna ma certificate zao ambayo wameregister, tunawapeleka wanapata mafund. Hiyo fund wanapata, tunawapatia hata Training kwa ma institute ambaye at least anatoka na kitu fulani ambaye anaweza fanya mtaani. So anakuwa yeye pia ni independent. Juu asipokuwa independent pia inamaanisha kwamba hakuna future yote ambayo wako nayo. Yeah.
So let's say as the Youth Summit, you are advocating for youth to be strong enough politically, right? So what if there's a youth among you vying for a political position? How do you support this kind of person?
Kama sahii tukiangalia mayouth ambaye, by the way, my encouragement goes to the youth. What do I say this? Nataka ku encourage every youth that sahii tukiangalia politically, tukiingilia about politics, politically watu ambaye wamekuwa wakivie for the seat ni watu ambaye wako na capital. So huyu mtu ambaye ako na capital, unapata labda kuna youth ambaye ako na ambition kubwa, ambaye mtu anachukua idea yake, mtu ako na capital kwenda kuitumia. Tunataka sasa ikuwe balanced design. Kila youth tunataka tumu encourage na at least tufikie government ambaye huyu youth ambaye ako na idea mzuri apate kuwa na nguvu ya kusikizwa, ambaye pia anaweza fundiwa kulingana venye yule anaweza fundiwa, so that pia yeye akuwe na chance ya kuuza sera yake, at least akuja akuwe ni representative wa mayouth wenyewe. Hatutaki ati mtaani pia tunaangalia ati tuseme, let's say for example where I come from, Makadara, hatutaki kuona ati MP kama ni mtu elder sana, unapata ati hata hao ma MCA wote ni ma elders. Tunataka at least kuwe na agenda pia mayouth wako represented there, so that wakiwa na challenges hata kwa assembly wanaweza kuja wa implement kitu ambaye inaweza kuwa na benefit mayouth wako mtaani. Yeah.
So recently, the IEBC rolled out another mass voter registration process, ndio? And this registration, they were targeting mainly the youth. So as the Youth Summit, are you doing something to encourage the youth to register as voters? Because it's true you want to get into leadership positions, but this you can't do without registering as a voter and nominating one of you to take the position. So as the Youth Summit, are you doing anything to convince the youth of the Republic of Kenya to register as voters?
First of all, kwanza tunataka ku, by the way, sisi ndio tuna encourage youth sana ku involve into politics. When we are encouraging youth to involve their selves into politics because the future iko na youth. So hiyo ndo kwa maana tumekuja tuka encourage kila youth ambaye ako mtaani a involve kwanza self yake. Tukisema involve self yake kwanza in politics ni kusema kwamba you must know what kind of youth are you today in this life, because kama we ni youth ambaye labda utakuwa una depends on politics, ambaye labda we ni ule mtu utakuwa maybe akili yako iko kwa shati, maybe we akili yako na dreams zako iko kwa shati, utakuwa unapatiwa hiyo shati after 5 years, na after every 5 years hiyo shati haita sustain life yako for the 5 years hii duration ambaye politics inakujaga after hiyo year. Na secondly, about the IEBC, IEBC tumeona mkakati ambao wamechukua, tunasema ziko sawa, especially kama jana, ni jana majuzi wamekuja wakaannounce wakasema, walikuja wakatupatia at least sisi mayouth, wamekuja wakatupatia chance ambaye yule youth yuko mtaani ambaye labda ana degree anaweza vie for an MCA seat, ambaye jana walikuja wakasema from an MP kuendelea juu ndio lazima ukuwe na degree. So at least kidogo hapo tumeona at least kidogo pande yetu mayouth wametu favor on the other hand. So ni huyu youth ndio kitu moja ndiye akuja involve kwa self yake kwa politics, anafaa kuwa kwanza ako registered na kujua kwamba yeye ndio mtu ambaye ataleta mabadiliko katika hii Kenya yetu. Nikisema hivyo tunarudi back to tuangalie mtu kama Nelson Mandela. Nelson Mandela was an activist ambaye alikuwa na believe in politics, ambaye Nelson Mandela ni mtu ambaye alikuja kubelieve kwamba the future na ideas zenye ako nayo one day itakuja iastonish mahali yuko. That's why after hiyo kuwa prison hiyo siku yote alikuja bado akaendelea na agenda yake ya politically kusimama na bado akakuwa president. So my encouragement goes there to the youth outside there. Those are the youth. Nikisema youth naongelea watu ambao wamefikisha 18 years kulingana na katiba kuchukua ID. So these people who have got the ID, nataka watoke nje, na hata kama una ID na umefikisha 18 years, make sure at least umefika Huduma Center, at least ukaenda ukachukua ID, because time ambayo tumefika ni time ambayo ni critical sana. Hii time inakuneed sana ukuwe katika mchango yako ku make sure ya kwamba usikuwa unasemaga tu wewe ni youth. At least hiyo youth yako uchukue hiyo kura, at least ndio siku yenye utaenda kuvote, na usiwahi choka kuvote. Votia mtu yoyote mwenye unataka, siku yote mabadiliko inakuja. So ni mayouth wote mtaani, Madem, maboy, mtu yote ambaye ako 18 years to 35 years, 35 years below to 18, wachukue kura, wachukue ID, waende wapige kura hii coming election. So first of all, I want to thank the Kura Yetu Media, cause si ni watu ambaye tuna believe ya kwamba socialism is the only movement ambaye inaweza fikisha kila kitu, ambaye tunawashukuru sana kwa kuwa wanafikisha message yetu bila hata watu wengine kutaka kutufikisha message yetu. So ningeambia mavijana mtaani ya kwamba Kura Yetu is the only TV na channel ambaye si so far tunajua ambaye inafundisha watu civic education, ambaye ina encourage mavijana at least kuwa na voice moja, ambaye anything ambaye mnaweza taka mkiwa maboy unapeleka idea zenyu huko, na kama kuna kitu yoyote ambayo mmedhulumika at least mnawapelekea juu ni social, juu hao ni watu wanadeal na social media, so at least hao ndio watu ambaye tunaweza run nao. So mnaweza channel out kwa manini zao, mnaweza channel out kwa ma channel zao ya Kura Yetu, mnaweza tuma comment zenyu hapo, mnaweza tuma anything ambaye mnataka, ambaye mnaweza taka sauti yenu isikizwe, kwa kuwa hii ndio njia rahisi ambaye inaweza fikisha ujumbe wenu, apart from njia yote ambaye lazima mtu akufikishie ujumbe wenu. Asanteni sana.